Mungu anatusemea ovyo. Au tukakaa tukaona sisi tabu, mimi tuondoke.
Mm.
Ondoka, yule mtu kakaa pale, kakaa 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 masaa mengi, kutoka na ambulance kuja kumchukua kwenda hospitali, kafa.
Mm. Mm. Mm.
Sisi hatujui, na yule tunajua kapigwa tu katika nini, katika paja.
Paja tu, kumbe damu nyingi zimetoka.
Kumbe damu zimetoka nyingi na hadi yake
Shafika.
shafika. Yule bwana kafa. Kufa huku na huku sisi hatuelewi. Tukaja tena hapo hapo Brown kunapouzwa unga, tunashangaa na tutizama tu. Yule bwana ndo na hela yetu kanunua unga kwa ule pale, kanunua unga kwa yule pale, achanganyishe tuvute, ushanielewa? Mimi nikawa nimesimama sasa. Mshikaji mmoja anaitwa Mani Chris, ambiaje Chanjadi, jana mshikaji wako kaua ujue.
Mm.
Nikaa jana pale mgombano ule nani ule maneno maneno, mmoja akamchoma kisu ule, kafa ule mshikaji.
Mm. Mhm.
Bwana hapa inabidi sisi tuondoke,
Mm.
kisha kwa balaa. Ule bwana naye mbishi anapenda sana kujiamini.
Kujiamini.
Ngawe bwana tuondoke, kisha kwa balaa. Katika kuondoka kwetu sasa, tumeenda sehemu nyingine huko, tumeenda kukuta huo unga kule nako wamekuja wauni wengine watatu, wakatuambia da, Chanjadi, mbona mmeua afu mnajiamini hivyo?
Mm. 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 Mm.
Unaelewa ndugu yangu?
Nakupata.
Mimi ngaona mimi bwana sijaua wala nini, na tukikamatwa nitaongea tu kweli au hivyo?
Mm.
Tunakuta unga wetu. Na nikiwaambia rafiki yangu yeye mgumu, anamsikiza mwanamke wake naye. Yule mwanamke asababisha balaa, ndio yeye anamsikiliza.
Mm.
Basi tuna nini? Tumekaa bana siku hiyo, tumetembea usiku, tumeibukiwa na askari wawili. Mmoja anaitwa Mr. Brown, mmoja anaitwa Pagania. Orlando pale
Mm.
wametuvutia bunduki, tulieni hapo, tulia mpaka kituo cha polisi. Mimi, yeye na mwanamke wake. Vipi? Punde choroko kunoko, nikaonekana mimi sina hatia. Na watu nao walivyoeleza eleza kule kama mimi wakawa
Namekutoa.
wametoa. Sasa mimi niliongea maneno fulani, bwana achana nayo bwana, sina siwezi kuunga tukute tu. Au vipi bwana?
Mm.
Lakini wale wenyewe wana jelasi zao za kutembeana na wanawake, unajua na mambo hayo tena ndio imezidi.
Mm. Mm.
Basi wewe bwana, kaenda jela, mimi nimeachiwa, mimi nikajua labda miezi 6 atatoka, naona miezi inaenda, miaka inakatika. Huyo mwanamke kaka kama miaka 3 kaachiwa.
Walifungwa miaka mingapi jamaa?
Mpaka hivi leo sijui kafungwa miaka mingapi, manake naona anasota tu. Unajua kusota, anasota tu jela.
Mhm. Twende kazi, twende kazi, mwaga moto, mwaga moto Chanjadi.
Mwana bwana hili bwana yule bwana mimi tena nimemwacha
Mm. Mm.
yeye, bado yuko zake jela huko.
Mm.
Mimi huyo nikamia mji mwingine, unanielewa bwana. Mimi sasa ujue napika pika haya mawe haya, shanaelewa, napika vizuri sana haya mawe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wananitumia sana kuhusu kuwapikia, kuwapa wanipe hela, shanaelewa.
Mm. Mm.
Wanasogea shaka viwanjani, najua yale yanapopikwa, najua yanapochanganywa.
Na mawe mchanganyiko wako ni kwa nini na nini mawe?
Changanya kwake yale bwana na kabuneti, alafu kuna milako
Mhm.
unachanganya vitu sori, milako inafanya inanenepa, kabuneti inafanya kukausha haraka.
Mm. Mhm. Mm.
Unaelewa ndugu yangu?
Mm.
Mama
Kwa michanganyiko miwili ndio inakuwa jiwe.
ehe,
Kibongo bongo hapa material yapo hayo.
Yapo shepu kwa ajili yake, yapo ile milako si dawa mafizi ile
Eh? Mm.
na ile nini ile ni ya mila ile.
Amira, hii Amira. Ah.
Ubuneti ni ya mila, ushanielewa?
Aha.
Lakini sasa kwa mtu usiojua, mtu anaweza kukwambia ile hela kibao,
Mm. Mm.
labda mwanao mtoto kwambia bwana, ile bei yake kidogo tu, usiojua.
Mm.
Wewe hujui kitu.
Mm.
Wengine napenda kuchukunua kule, natoa wale paketi natia katika leloni,
Mm.
kwambia ndo haya hapa, ndo haya, wewe utasema nini? Sio ndo haya haya tu huyu, kumbe ile ni hii shanipata ndugu yangu.
Mm. Mhm.
Basi mimi nikaona huu mji nao unazingua, ngoja niende zangu Johannesburg.
Mm.
Nimekaa Johannesburg huku dili zangu za mawe mawe, au vipi bwana?
Mm.
Dili zangu za mawe mawe. Kuna mtoto mmoja siku hiyo kaja,
Mm.
atuambia sisi tusiuze mawe pale, wakati sisi ndio watu wa kwanza kuuza hayo mawe pale.
Mm.
Umeona? Akaja akanipiga experi ya macho mpaka nikasioni, nikanawa na nini na maziwa.
Macho.
Ile experi ukipigwa ukinawa na maziwa dakika 5 tu
Mm.
unaona. Lakini mtu akikupiga tu hivi hivi, useme uchukue maji, ndio mama yangu unazidisha.
Mhm.
Akanipiga experi au nipiga experi, mimi nikaenda kuambia watu, bwana yule mimi ananichukulia vipi? Akanipiga experi, hela yangu amenichukulia vile vile. Ah, haiwezekani. Mkongo wa kuleta hizo, sio utaishi vipi wewe? Ikabidi watu wanichangie wanipe hela, lakini usikubali, muonyeshe huyo huyo. Ambia poa, nitamuonyesha
Mhm.
huyo. Nikawa namvizia sasa, nikawa namvizia sasa,
Mhm.
umeona, hiyo ndo anauza mawe sasa.
Aha.
Nikaona tulia, leo nikukomeshe sasa.
Mhm.
Nilimpiga jiwe hilo, mpiga jiwe la hatari, nikaona
Mhm. Mm.
huyu sasa
Mm.
watu kaua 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 kaua, kabili mimi nimekimbia.
Mm. Mhm.
Huyu bwana kalazwa hospitali akapona.
Mhm. Mm.
Baada ya kupona, kuna mtu mmoja
Mhm. Mhm. Singukunjia kofia vizuri. Ehe, tuendelee.
anakaa kule Mbagala nini Stombagi, si ndio rangi tatu huko Stombagi.
Rangi tatu. Mhm. Mm. Mhm.
Yule mtoto sikio tumeenda naye katika biashara,
Mhm.
katika kwenda naye biashara, yule mtoto bwana akapigwa bunduki ya bega.
Mhm. Mhm.
Unajua bunduki bwana inapopengia hapa, inapopenya, inapotokea unakuwa kama sijui inafutua, sijui inakuwa vipi.
Mm. Mm. Inafumua ni. Aha.
Unaona?
Aha.
Sasa yule bwana kila nikimwambia
Aha.
wewe twende hospitali anaogopa,
Aha.
twende hospitali anaogopa.
Mm.
Nimekaa naye ndani sasa anaoza.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Tukaambia sasa, mimi ndo nikamwambia tutakaa na wewe ndani vipi humu?
Mm.
Watu ushaanza kuoza kama hivyo bwana, mimi bwana kama vipi nipelekeni Johannesburg.
Mm. Mm.
Kwa nani? Kwa ndugu yake na maombo zake,
Mm.
kampeleka.
Kumpeleka tena kukaa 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 kukaa, yule bwana anazidi
Mm. Boss.
kuoza sasa, kazidiwa sasa kabisa.
Mm.
Unaona, lakini
Anapemesa bado. Mtolijo kama kawaida.
anapemesa, anakula mitorijo kama kawaida. Na sisi tukienda kumtembelea kule mitorijo ndio inazidi.
Mhm. Mm.
Mimi siku hiyo tumeingia sasa asubuhi, kama asubuhi tumekwenda
Mm.
tunafungua mlango, chumba kizima kinanuka.
Mguu ushaoza.
Bega
Bega eti mguu bega.
kumfungua yale mabendeji tunamsafishaga, tunamfungaga funza wale wa hivi wale.
Mm. Anatoka.
Mara yangu ya kwanza mwana binadamu anatoka funza bado yuko mzima, nikashangaa sana mimi, wanafunza wakubwa kama hawa, yaani wanadondoka yani, alafu anatembea pale chini.
Mm. Mm.
Mafunza yenyewe sio vifunza vidogodogo, vifunza mikubwa ile,
Mifunza mikubwa. Wachina wanaweza kala hao.
wanakula vizuri tu, makubwa yani, ananyekenya hivi chini, anatembea baba chini yenyewe anahangaika.
Mm.
Nikasema bwana
Hata Davis mtaalamu sana kula Davis.
Davis Davis ndio nani
Mm. Kwa jamaa mmoja huko alishaenda China sasa hivi yuko Paris huko.
anakula funza anamtoka binadamu?
Funza mbalimbali
Watu wanakula wale, unaona bwana.
Mm.
Mimi mwenyewe nakula funza, lakini funza nakula mimi wale wanaokaa katika magogo
Katika magogo kubwa kubwa kama hivi wale.
wale nakula vizuri,
Mm. Watamu kweli wale. Aha.
ukilipasua gogo nakuta wale.
Mm.
Bwana huyu itakuwaje jamani, huyu mtu atakufa. Na yeye mwenyewe kuona yale mafunza chini
Mm. Waliondoka.
anadondoka, kaona sasa mimi nakufa vipi?
Mm.
Tumpelekeni hospitali huyu.
Mm.
Chini kuna ndugu zetu wana gari, hawataki kumpeleka hospitali. Ikabidi tuanze kupiga makelele pale nini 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 nini, maneno kibao tena huyu wale mabwana ndo wakubali kumpeleka hospitali.
Mm. Mm. Kumpeleka hospitali.
Lakini akatuambiaje bwana, mimi nampeleka tu hospitali na nyinyi, ikifika pale mimi nakuacheni naondoka.
Mm.
Kaambia sasa kurudi si tutarudi wenyewe wenyewe, huyu kutembea tuweza na sisi tutambeba vipi huyu huyu kweli bwana, mpaka pale.
Wenyewe. Mhm.
Kufika pale kwanza, kabla tujaenda naye kule, anataka unga,
Mm. Mm. Mm.
tumnunulie huo unga, vuta mawewa, akavuta vizuri, kumtia hospitali.
Mm.
Kufika hospitali wale majamaa wameondoka, wametuacha.